Basi moja kwa moja mtazamaji wangu, leo tunaendelea na kisa cha kisiwa cha Vibwengo, ambapo kisa ni kirefu hiki, mmekuwa mkifuatilia, na sasa kisa kimefika pale kwa Chiriku. Alikuwa ametoka nyumbani kwake baada ya kupatiwa dagaa. Alikwenda baharini kule, wavuvi wakampatia dagaa. Alikuwa hana pesa, akatoa shuka ambayo alipatiwa na Kisisina, Kisiswe. Kisiswe kutoka kuokoa majini. Alijibadilisha akawa kama mvuvi, akampa shuka hiyo, na hiyo shuka akapata wale dagaa sasa. Unaona eh? Sasa akarudi nyumbani kwake, akapika chakula na dagaa vizuri. Alafu akawabakisha kidogo wale dagaa kwa sababu ataka kumpa mwewe ili mwewe asije akaja akamchukulia vifaranga vyake. Alikuwa mjanja Chiriku. Alipomaliza kumpatia mwewe dagaa kidogo, basi akaingia chumbani kwake akaweka kioo, kile kioo cha ajabu ambacho akiimba akisema maneno matatu mara saba, kilolo gobo, kilolo gobo, kilolo gobo mpaka mara saba, anaona kule anakotaka kuona yeye.
We.
Mnasema kwamba television ama video zilikuja na wazungu, Waafrika walikuwa nazo tayari.
Ah.
Sasa akakiweka mbele yake akasema kilolo gobo, kilolo gobo, kilolo gobo, kilolo gobo, kilolo gobo. Mara moja akaona jahazi la usumba wa mnazi ambapo mumewe alipewa kioo kile kwa sababu mumewe mzee Kasidi alikwenda kuvua samaki yeye na rafiki yake. Mzee Kisabengo alikwenda kuvua samaki yeye na rafiki yake Kasidi, lakini wakajisahau kule baharini.
Ndio.
Wana jahazi kubwa lakini hawavue, wakaanza hadithi. Sasa mzee Kisabengo anamueleza yule mwenzake na wale wafanyikazi wa ndani ya jahazi kuhusiana na kisa hicho, kisa cha Kilumengala.
Ni kweli.
Ndio.
Sasa akakuta kisa cha Kilumengala kimefikia wakati sasa Kilumengala ametoka sasa, na alikuwa amelala kwa wavuvi wa samaki na wakawa wamempatia dagaa, kwa sababu alisema wavuvi wa samaki, mimi nenda zangu. Wakamwambia nenda salama. Akasema nenda salama vipi? Na mimi jana nilikuja mkachukua shuka yangu. Unaona, shuka ambayo niliipata kutoka kwa mzee Tsonzovu ambaye alikufa katika kibanda cha katikati ya migomba. Nende salama vipi? Ndio wakampatia dagaa. Sasa akaondoka na wale dagaa.
Ndio.
Ndio huyo akatembea polepole, akatembea polepole, akaenda zake polepole mpaka akafika mahali akakutana na mwewe. Sasa yule Chiriku akawa anashangaa. Ile shuka ni kama ile ile ambayo alipatiwa na Ngurunganga. Ile shuka ambayo Kilumengala ndo alitoka nayo kule kwa yule mzee ambaye alikufa katika kibanda cha nini. Akawa anashangaa sana, shuka ni kama ile tena, na yule Kilumengala sasa na yeye amepatiwa dagaa, na dagaa ambayo yeye aliwabakisha kidogo ili mwewe asikule vifaranga vyake, akakuta ndio yule amewapatia tena, amempatia mwewe.
Asikule vifaranga vyake.
Sasa alimuuliza mwewe Kilumengala, hivi wewe mwewe, kama unawalisha watoto wako, huwa unawalisha nini?
Ndio. Ndio.
Sema mimi zamani hizo, sasa ilikuwa ni zamani sana. Sema mimi watoto wangu hawa huwa nawalisha panzi na hata huwa hawashibi.
Ni kweli.
Hata huwa hawashibi watoto maskini wanakula kula wananyang'anyana panzi hapo alafu hawashibi. Sema hebu jaribu hawa dagaa wangu. Alipojaribu watoto wakashiba dagaa.
Ndio.
Unaona?
Ni kweli.
Akalala hapo. Wagiriama huwa wanasema akihakundia kilalo.
Ah.
Akihakundia kilalo.
Mm.
Yani akalala hapo kwa mwewe.
Akalala pale.
Oh.
Asubuhi yake ndio anaondoka, akamwambia mwewe, haya mwewe, mimi nenda zangu.
Ndio.
Mwewe akamwambia haya, nenda salama.
Mm.
Akasema nende salama vipi? Nende salama vipi na wewe jana ulichukua dagaa wangu kwa hapa watoto wako, dagaa ambao nilipatiwa na wavuvi. Wavuvi ambao walichukua shuka yangu, shuka yangu niliyoipata kwa mzee Tsonzovu, mzee Tsonzovu aliyekufa katika kibanda cha katikati ya migomba. Nende salama vipi?
Wow.
We.
Sasa kumbuka, hiyo ni hadithi anaisimulia kule katika jahazi.
Mm.
Mzee Kisabengo anamuuliza, anamsimulia yule Kasidi.
Ndio.
Anamsimulia Kasidi. Sasa Kasidi akauliza, sasa sasa ikawaje sasa? Ikawaje kama Kama ndo hivyo, hataki kuondoka na anasema mimi ikawaje?
Mm. Hata mimi nataka kujua ilikuwaje.
Sasa mwewe akampatia unyoya.
Wa.
Mwewe akampatia unyoya. Na hadithi yetu inamalizikia hapo kwa leo.
Ah.
Mpaka wiki ijayo ndio tujue ule unyoya sasa alikwenda nao wapi.
Ama ulikuwa nini?
Ulienda wapi? Ndio utegee huko juu.
Ndio ujue kama ulikwenda wapi.
Ulienda wapi?
Lakini tunaweza tukarudi nyuma. Tunaweza tukarudi nyuma haraka haraka ili kwa sababu nimekuja leo na pengine kile kisa cha Kilumengala vile ilivyoanza ilikuwaje.
Mm.
Naweza nikarudi nyuma haraka haraka.
Kabisa. Sikukipata mimi. Sikukipata. Kabisa.
Kilumengala alizaliwa na Matezi. Mboze na Matezi na Nyanje wao walikwenda kutafuta matufaa ya mwitu msituni hapo zamani. Sasa watoto wakafundishana mchezo, wakasema tukifika huko kila mtu afumbe macho alafu ndio tutunde matunda.
Mm.
Mm.
Tuone kama nani atatunda matunda mazuri.
Ehe.
Wakafunga, wakapanda kwenye miti ya matufaa ya msituni. Wakaanza kuchuma matunda. Walipochuma matunda, Mboze yeye wakaanza kufinyana finyana ili wafungue macho, wanaerivushana.
Eh.
Sasa Matezi alipokuwa anafinywa na mvulana mmoja ambaye alikuwa hapo kando yake, hakuelewa vizuri. Sema, oh, unanitinya. Yaani unanifinya.
Eh.
Mimi basi siwezi kutinywa. Yaani sitaki kufinywa mimi. Yaani anambia ufungua macho na utakuwa mjinga upate matunda yaliyoiva. Sasa walipofika Mbararani wakayaweka yale matunda, yeye akamaskini akakuta yake ni ya kuozaoza mabichi mabichi.
Wa.
Sasa ndio wakamwacha huko msituni. Ndio walipomwacha huko msituni wakaenda zao nyumbani, akatokea na zimwi.
Okay.
Zimwi likaja pale sasa likamwambia nikuye dukuwa ye, yani nikule ama nikuoe.
Mm. Mm.
Mm.
Usinile wala usinihali. Unaona?
Eh.
Mm. Zote akakataa.
Mimi akamwambia kwamba amepatwa ana mchumba tayari na nini, akizaa mtoto wa kwanza ndio atampatia ale. So huyo mtoto ndio akazaliwa na meno yake tayari, kijego.
Ah. Ah.
Alikuwa anaitwa Kilumengala.
Okay.
Sasa ndio huyo sasa mmepata sasa ameendelea na safari.
Eh. Ni kweli.
Yeye alianza kila akitaka kumpeleka kwa Zimwi anajua tayari. Kwa hivyo akamuua mamake. Yani kwanza walipokuwa wanampeleka kwa msituni aliwe na Zimwi, akaenda kumwambia Zimwi kwamba mimi mtoto si ule babangu.
Mm. Ah.
Kwa hivyo akaenda kumbeba babake mwenyewe peke yake akamleta,
Akaliwae.
akaliwa babake. Alafu mamake alipoona vinazidi akapika uji, akamwekea sumu kwenye uji. Alafu Kilumengala anajua tayari, akachukua ule uji ambao hauna sumu akanywa, akamwachia mamake ule uji wenye sumu. Akanywa.
Ah.
Akanywa, sasa anakufa mamake Kilumengala anasema Kilumengala zanwa karera tumbo. Zanwa. Yani Kilumengala amekunywa tayari uji. Nimekunywa.
Wa.
Akafa. Akakata ile matiti yake, akayachoma vizuri, akayaweka kwenye mbano, akaenda kwa dadake alikoolewa.
Mhm.
Akaenda kusema sisi ni wawindaji.
Eh.
Na mimi nataka mboga zingine tu, akawalisha yale matiti ya mamake.
Ah.
Wakala. Mtoto alikuwa anamlisha kila akichukua tonge akila hivi anasema uone ile mhambuga hawezi. Sasa ndio akatoroka sasa. Anakimbia, watu wanataka kumshika. Sema niacheni, niacheni, mimi nilikuwa kwa shemeji yangu lakini nafanyishwa kazi nyingi sana huko.
Mm.
Na leo shemeji yangu ananiambia nitwange mahindi.
Mhm.
Unaona, mimi nitwange mahindi, mimi mwanamume mzima mimi ndio sasa nakimbia. Akaachiwa sasa. Ndio akatokea katika shamba la watu wana migomba mingi sana. Mzee wao, mzee Tsonzo akawa anakufa. Akasema mimi ni mganga. Ndio sasa akasema jengeni kibanda katikati ya migomba, alafu mwe mkileta chakula. Na msije hapa. Sasa akawa akileta chakula anakula yeye. Mpaka yule mzee akadhoofika kwa njaa, alafu akasema anapona, anapona mzee, nileteni chuma. Chuma cha moto hivi. Sasa akakitia kwenye moto chuma cha mhunzi. Alafu akamwambia yule mzee, fanya mzee akafanya akamtia kwenye mdomo nini mdomoni. Deje, Wagirema kusema deje. Moto, akafa yule mzee.
Ya mchoma.
Ndo akachukua lile ambarake, yani ule ishuka ile, akatoka nayo.
Eh.
Akaenda ndo akakutana na wavuvi.
Oh.
Nyinyi wavuvi wa samaki, huwa mkivua samaki mwavua nini? Siku hizo walikuwa wanaingia ndani ya maji alafu wanavua kwa mkono hivi.
Oh. Hakuna neti.
Ah.
Hakuna. Sasa akawapa ile shuka yake.
Ndio asubuhi yake anasema mimi naenda zangu wavuvi, tumeanzia hapo.
Eh. Eh. Oh, ndio nimeelewa. Sawa sawa kabisa.
Umeelewa sasa. Kwa hivyo hiyo ndio hadithi yetu inaitwa Kisiwa cha Vibwengo, na mtafuatilia vile inavyokwenda.
Ndio. Yeah, kabisa bila shaka.
Lakini kabla hatujaingia katika kisa asili, tunaweza mkazungumza zungumza kidogo, umeipataje hadithi hiyo?
Aha. Yeah. Hadithi ni tamu sana na inafunza pia ndani yake. Yeah.
Bila shaka tutungia wimbo, maana ni wanamuziki wale.
Bila shaka hapo lazima tutapata burudani.
TVN ataingia kazini.
Tibiani lazima tandike mavitu hapo wapate huko mitaani kabisa.
Okay.
Yeah.
Haya. Na una mistari gani ambayo unaweza haraka haraka kabla hatujasonga mbele?
Sasa wewe ndio unaambia unataka niwapige Kiswahili ama nirudi kwa Kigiriama?
Lakini kwa dakika moja tu, maana muda hatuna muda mwingi.
Okay, haina shida. Solole ngoma tsamazolele ngoma bilisi mashine na TV yani. Solole ngoma tsamazolele ngoma bilisi mashine na TV yani. Ahe solole ngoma ahe solole kumbe ni marigiza vivi pesa zangu uniriche bebe maana nitegemea mtini ndugu zangu niriche wende kazunu peku peku kahando cheku cheku ukiona alume kazunu peku peku zunu peku.
Haya haya. Yote hayo unayapata katika COCOFM ladha ya Pwani.
Mm.
Hapa hapa COCOFM. Na haya tueleze, na wewe umeipata vipi hadithi?
Hadithi inafurahisha, inachekesha na pia inafunza. Yeah.
Okay. Sasa katika zile skits zenu mtaendelea na mambo kama hayo eh?
Eh.
Bora mtu support.
Yeah.
Tunaendelea lakini support ya mtupatie.
Okay. Haya bwana wewe.
Hii hadithi ilikuwa imeweza, tunasema imeweza. Mimi hata kwa sababu mambo ya utunzi hivi nitaitengeneza ka kitu alafu utaiona siku fulani bana.
Haya, asante sana. Asante sana.
COCOFM.